Na tuna sababu ya kuwaita tukule dina pamoja na tuwe na maongezi kidogo pamoja na nyinyi ili tushare habari ya business yetu ya LSSC. Sasa nataka niwaambie juu ya business yetu. Business yetu inapatikana nchini China, Hong Kong. Hapo ndo inapatikana, na kwa sasa watu wa kufanya nao kazi hapa Marekani. That's why nilipenda na mimi niite watu niwaambie hii habari, nisiwe mwenyewe tu huku nikifanya kazi napata pesa kila siku na nikiwa peke yangu sio vizuri. Yeah. Hii ambayo mnaona hapa kwenye picha yetu hii, najua wengi wanaijua hii picha hii, tunaziona sana downtown hizi. Hizi hapa. Sauti yangu ni audio camera. Hizo ndo tuna rent. Tuna rent hizo 8. Ukirenti hizo 8 unalipa dola 1042. Inakuwa na kontra ya miaka 3. Na hiyo kontra ya miezi 3 wewe hauta renti. Oh, miaka sorry, ni miaka 3, samahani. Kontra ya miaka 3 ukirenti hizi kwa 1042 unakuwa na contract ya miaka 3. Na ukirenti sio eti utaenda ichukua kwenye company unaanza kuishi nazo mnyumba yako. Hapana. Hautakaa nayo mlangoni kwako, wewe unakuwa naweka pale watu waje kuchukua. Kuna company iko pale kwa kuzitumikisha. Ile company iko pale kwa kuzikongoa na yani everything, wao wako in charge. Kazi yako weye ni kupokea pesa zako sasa kwa siku. Na kupokea hizo pesa kwa siku unatumia network yako ya simu tu. Ukikuwa na internet una sign kila siku, una clock in Monday to Friday, pesa yako inaingia ambayo ni tori dala ukijiunga na hiyo 1042 unapokea tori dala. Pia tuko na malevo tofauti tofauti. Tuna level ya kwanza na 500. Ndisha level, nasikia utamu wa kazi, hata sijui utaanza kutafuta hata watu wa nchi zingine waanze kuwaingiza sababu ya pesa ambazo tunapata. Ya. Nashukuru sana. Pia kutakuwa muda ambao wale ambao tayari wamejiunga labda watakuwa na neno la ushuhuda ya kuambia, wataongea, lakini tutampatia kwanza mkuu wetu nafasi atufasirie zaidi sana juu ya hii kazi. Hiyo ndo ya kwangu. Asanteni sana. Kajoli, karibu.
Yeah, ya free. Ah, wewe vitu. Amjambo. Kwa majina naitwa Jolie, natokea Tennessee. Kama alivyosema dada yangu, mimi ni mmoja wa watu walipata hii taarifa mapema, na namna ambayo nilipataka mimi nilipataka kama message ya advertisement. Nilipataka tu message ya mtu ananiambia kwamba kwa company ya LLC yuko anatafuta watu ambao wanaweza kutumikia majumbani, ni ma remote job. Na ikasemekana kwamba kama unahitaji bofya hii link. Mimi nikabofya ile link ikanipeleka ku Telegram. Nilipofika kule ku Telegram nikamwandikia ule mtu. Nikamwambia ile nilipata message na niambia nikuje huku ku Telegram. Nataka ile kazi. Akaanza nielekeza gisi gani kazi inafanyika. Hiyo nilikuwa penda niwape tu picha gisi gani nilipata hii taarifa mimi. Wakanipa hiyo taarifa, akaniingiza mu training ya siku 3 nikamaliza, akaniambia sasa nilipie pesa nikitaka kufanya kazi na wao. Nilianzaga na 480. Nilipoanza na hiyo 480 ikaenda na panda panda, kwa sasa kidogo niko vizuri. Hiyo ndio kifupi kidogo. Hii LLC kama ilivyosemekana ni kampuni ya Kichina ambayo wanatengeneza skura na wanakodisha. Hizo skura zinafanya kazi nchini kwao. China zinafanya kazi na bara la Asia. Sasa hiyo company iko natafuta market, wagani market ya Marekani. Kama tunavyojua Marekani ni nchi kubwa. Kwa mtu ambaye hajatoboa Marekani anaonekana kama bado biashara vyake havijatoboa. Sasa wakatoa hiyo platform ya kutafuta watu wa kuwasaidia kufanya traffic online. Ile traffic ambayo inaweza kuwasaidia Ili biashara vyao vijulikane, alafu walete hizi skura zio nafanya kazi hapa Marekani. Na sisi ndo wale ambao tuko nawasaidia kufanya hiyo traffic en ligne. Kwa kuwasaidia kufanya hiyo traffic en ligne, sasa ndo kuko fees ambazo mtu anataka aone alipie. Hizo fees zinatokana na viwango vya idadi za maskura na viwango vya malipo ambayo utakuwa unapata kila siku. Fee ya kuanzia ni ya 480. Na pesa ambazo wanatumia ni cryptocurrencies, ni pesa za mtandaoni. Hizo ambazo sisi tunalipia, hiyo fee ambayo tunalipia na malipo ambayo atakuwa anatupatia kila siku. Zote ni pesa za mtandaoni. Sasa hiyo 480 kwenye hiyo package unapata skura 4 ambayo kila skura, subiria hapa niangalie rekodi vizuri. Samahani. Ambayo kila skura iko naingiza dola 3.8. Kwa jumla yake inaingizaga dola 15.2 kwa siku. Hicho ndio kiwango cha chini. Kwa hiyo kiwango cha juu ambacho kinagharimu pesa 100,000 na 75,000 dollars. Hiyo ndio kiwango cha juu ambacho kinapatikana kuizi nini, huu mrorongo wao wa mapackage. Kwa maana hiyo mimi kama nilivyosema nilianza kazi na hii company mwezi wa 4. Kwa sasa namshukuru Mungu siendaki tena kwa kazi kutokana na hii kazi. Siwezi vicha hicho. Siendaki tena kwa kazi kutokana na hii kazi. Kwa maana hiyo package yangu mimi kwa sasa ni ile ya elfu mbili na ya elfu nne, ile elfu tano. Ile elfu tano ya kuingiza 154 kwa siku. Sasa hiyo ni pesa ile daily income ya mimi kusimamia zile package ambayo niko nazo. Sasa kuko zingine pesa ambazo mtu yuko anazipata kutokana na idadi ya watu ambao ulisajili. Kama nilivyosema mimi ni mmoja ambaye nilianzisha. Kwa maana kipato changu cha kutoka kugawio ya watu ni kikubwa sana ukiimagine. Hivyo hivyo yeye naye yuko na timu yake. Akiwa na timu yake naye wanampa gawio la soko yake. Kwa maana hiyo sijui kama mnaelewa hii picha ambayo niko nataka niseme hivi. Kuko income ile ya kila siku ambayo niko nasema ni 154 kwa level ambayo niko nayo kwa sasa, lakini kuko zingine ni mishahara sasa. Unapokuwa umesha kutengeneza watu wanakupa, unakuwa msimamizi.
Have quiet.
Vinu mutumi wa ndani bana. Sasa basi tutaondi ongea na tumweta wewe. Nilikuwa nasema hivi, kwa mfano mtu akiingiza watu watano, ukisajili watu watano, unakuwa msimamizi wa wale watu watano. Na ukikuwa na hao watu watano unaanza pewa mshahara baada ya siku 10, yani mara tatu kwa mwezi. Mshahara wa watu wa manager lazima ni 50 nafikiri. Ni level 1.
Manager level 2, level 1 yani.
Ni dola 50. Hiyo dola 50 unailipwa tarehe 1, tarehe 11 na tarehe 21. Hiyo iko tofauti na ile yako ya kila siku. Unapokuwa ukitoka kule ya management ya level ya kwanza, ukikuwa ya pili ni 80 baada ya kila siku 10, baada ya kila siku 10, kutoka ya nini level ya pili unapanda level ya tatu ni 150, hivyo na hivyo. Kuko level ya juu ambayo wanapata kama 2000 na ngapi hivi. 2000 na kaza kwa baada ya kila siku 10. Kwa maana hiyo mimi wito wangu kwa wale ambao wana, kama watu kama kweli kweli pesa zipo ndani na zinakaa tu, tujaribu. Tujaribu, nafikiri najua kweli kweli uoga unaweza kuwa, lakini tujaribu. Tujaribu. Mimi nilijaribu na mafanikio tayari ninayo. Kwa maana hiyo ndio kifupi ambacho naweza sema hicho. Na ningependa kujua wakina nani ambao tayari tuko nao hapa kwa hii timu yako hapa. Wangeonesha angalau kidogo.
Tafadhali ambao wameshajiunga wangepandisha vidole.
Wana member wa LLC. Kumbe tuko wengi. Kwa maana hao wote hivi sijui muda wao ambao waliingia, lakini wao wanaweza toa shuhuda kwa ule muda mfupi ambao waliingia na mafanikio gani ambao wameshayapata. Kwa maana hiyo ndugu zangu, kama ni Kibondo tunakiongeaga, mimi ni Mbondo na kizuri wanasemaga ya molo mwobe mkono ndio maana nikaona tusiishie ndio ingekuwa kabila zingine wangekuwa wameshajazana hemo tayari, lakini sisi watu wa ndio kidogo tuko nakuwa na malantera kuingia, lakini ni issue ya mzuri.
Na mna pesa kweli kweli. Ndio kifupi ambacho naweza sema. Kwa maana hiyo tunawakaribisheni kwa wale ambao wanaweza taka wajiunge na LLC, karibuni. Na sio tu eti ukitaka kujiunga ndio utalipia moja kwa moja. Unaweza chukua nafasi ya siku 3 uangalie shamra shamra zile ziko na kwa mgroup juu watu wanakuwa wanatuma ma screenshot ya income zao, wanakutumia, wanakupigia 4,000, mtu ana withdraw 4,000 hivyo na hivyo. Ukiona vile labda na wewe unaweza kuwa na ile kweli kweli zile taarifa za Amnobe zinaweza kuwa za kweli. Kwa maana kuko nafasi ya wewe kujaribu kwa siku 3 bure, baada ya hizo siku 3 ndio unataka ulipie. Wengine wako na skip hizo siku 3 unalipia moja kwa moja. Narudia tena, kama pesa zipo ndani jamani, tujitupe mwidude. Naishia kwanza hapo. Yeah.
Okay, so another. Haya, asante. Hakuna hata makofi jamani ya kaka yetu. Asha kuwa full time. Yeye ni full time, aendi tena company. Na mkienda TikTok kila wakati mnamkuta mke wake kule, anaambia watu ni kila siku kule analeta watu kwenye TikTok wanaingia, wanajoin. Kama kuna wale wapenzi wa TikTok sana wanampata sana mke wake, anaitwa Fatuma. Sasa kwa habari fupi, hiyo ni habari ya kampani yetu, na tuna mgeni mwingine pia alitoka Tennessee, japokuwa amechelewa kidogo na safari mchoko, ilibidi kwanza wapitie mahali kwenye wamepanga wajiandae, na naona bado ndo anafika fika. Basi kama atakuwa na neno, hatakuwa mgeni wa hii kazi, anajua ni nini tunachongelea, ajui ni wapi tunaishia wala nini, yeye anajua ni nini tunaongelea, atakuwa na neno tu. Karibu Dabibisha.
Jambo, habari zenu? Mimi naitwa Bibisha almaarufu kama Queen Bibisha. Naishi Nashville, Tennessee. Najua wengi wenu mnanifahamu. Wifi yangu yo hapa ananifahamu. Mie mtu wa Georgia, mimi nikwaga hapa Georgia. Miaka 10 imepita nikwaga hapa Georgia. Yeah. So tumeunganika hapa kwa niaba ya LSSC. LSSC ni kampuni ambayo iko China, na hii kampuni inazalisha skuta, kama tunaweza tukasema baskeli kwa lugha nyingine, na inatafuta wafanyakazi wa kufanya nao kazi. So kama tumeunganika hapa siku ya leo ni kwa kuendelea kuhamasisha watu wajiunge na kampuni yetu ya LSSC. LSSC inafanya kazi vizuri. Mimi niko kwenye kampuni hii kwa miezi 3 na nimeona mafanikio ya kampuni. Hata sasa hivi naweza sema niache kazi, ni sawa tu, kwa sababu pesa zenye nazoingiza zinazidi hata zenye naingiza kazini kwangu. So kwa nyamba mliojumuika hapa siku ya leo, kazi hii kazi ya LSSC inaingiza pesa nzuri sana, na msiwe na hofu. Kwa wale ambao mna hofu eti ni Bascam, LSSC sio Bascam, inafanya kazi kwa uaminifu zaidi. Kwa wale ambao wanawaza eti sasa tutakuwa tunatoa pesa zetu wae. Pesa zako unaruhusiwa kuwa natoa kila siku, unatoa pesa zako kwenye hii kampuni na unapokea kila siku. Unakuwa unatoa pesa yako kila siku. Hiyo kazi inakuaga. Hii ndo ya kwanza. So tunawakaribisha sana kwenye kampuni yetu ya LSSC. Naamini mtaipenda, mimi nimeipenda, niko miezi 3 na enjoy pesa yangu.
Amen.
Kama mtakuwa na maswali mtatuulizia.
Haya. Makofi jamani kwa dada Bibisha. Tafadhali tuele.
Yaani ni ushuhuda tu kwa ajili ya hii kampani. Kwa kweli hii kampani watu wakifanya hivi na wakitia hii moyo, kwa kweli watu maisha itabadilika. Sababu mimi nikingaliki tu nilianzaga siku ya kwanza kuingia hiyo kampani, lakini kwa sasa hivi nimeshaona angalau yangu kidogo imeshakuwa pale. Yeah. Yaani ni kampani Sio aseme tutakupatia kesho nini, hapana. We ukigonga kama ni saa 1 ya asubuhi, ukigonga tu pale tu, na zile saa 5 zile saa 4 zikienea, na unaona pesa zako zinaingia pale pale, zinapiga pale, aseme uko na pesa kaza, iko na kwa hivyo. Lakini mimi tu kwa ombi ambayo ningekuwa naomba wakubwa zetu, awa mko mnatiatia wa manager.
Mjambo. Ya, Molonge. Ya, mimi kwa majina yangu naitwa Fitina Hamisi maarufu Mama Kapisto. Mke wa namba 1 George, ndo mimi huyu. Sasa na mimi natoa ushuhuda na mimi nafurahi na hii company kwa sababu mimi nilikuwa nasema mimi sitaingia hapo. Kwa sababu mimi tayari nishakuliwa. Nikasema hapana, sitaingia. Pastor akasema hapana, tupime kwanza kwa kanisa yetu. Nikamwambia kama tukipima tupime kwanza 2000 pastor, tusitie za mingi. Alikuwa sema 4000, nikamwambia hapana. Sasa pastor akatia 1000. Akaambia kijana wangu naye tia 1000, ikakuwa 2000 ya kanisa. Kufika kama wiki ngapi akaniambia nishakuwa na 600. Nikamwambia kijana wangu kishakuwa na ngapi? Nishakuwa na 200. Nikasema hapana, hiyo ni kweli, iko sawa. Na mimi nikaingia hapo, nikingaliki na wiki, niko na yangu 120. Ndo nasema kwa sababu niko na wiki hii, wiki moja. Yeah. Ndo nasema tu karibuni kwa wote tujiunge. Yeah, asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.
Wametukusanyisha hapa ili waje watufundishe, wengine wametoka masteti tofauti ili watueleze mambo kama haya ya LSSC kwa kampuni hii kutoka China, na gisi watu wameshuhudia hapa. Nimeona watu mambo yamekuwa mazuri zaidi. Na hacha niseme kifupi kwa wale wote ambao wana moyo au wamesikia maneno haya, tafadhalini tujiunge ili tuweze kulimaliza hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni undugu, na undugu unaokupeleka kwa hela ni undugu mzuri sana. Kuna watu wengine akijua kama ni ndugu yake anapenda amkoseshe ule, ubora aende ambie mtu mwingine, kwa sababu ule mwingine akipata hawatashindishana. Lakini cha ajabu nimewashangaa sana watoto wetu wamefanya urafiki mzuri, wameambizana. Kwa kweli ulimwengu huu umebadilika, na ninyi ni vijana wa kufuatwa mfano. Kwa hiyo muendelee, tatushikamane hivi na sisi tutarudia huko.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.